Wafanyabiashara wanaotengeneza majeneza wanaripoti kunoga kwa biashara, huku hali hii sasa ikielekezwa kwa ongezeko la vifo vinavyotokana na korona humu nchini. Gatete Njoroge anaarifu kuhusu biashara hii ambayo wamiliki wamekuwa na kazi ya ziada siku za hivi punde.
Ni pilkapilka za utengenezaji wa majeneza mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Wauzaji majeneza wakiwa mbioni kuhakikisha kuwa kila kitu ki shwari kabla ya wateja wao kufika kuchukua. Hapa kila mmoja anapewa majukumu yake ya kuhakikisha kazi inaendelea bila ya kutatizika. Wafanyibiashara hapa wanasema hali imebadili sana mwaka huu kutokana na janga la korona.
Zamani tulikuwa tunaunda 30, 40 kwa siku. Sasa hii inakuja 100 na kwa siku. 100 na kitu juu si hapa tu tunauza. Kuna watu wengine tunapeleka, wanabeba kutoka hapa wanaenda wanapeleka Embu, Kirinyaga. Vifo zimeenda juu sana. Hata we are worried anyway. Unaona ukiunda hiyo ingine unaunda yako.
Hata kama tunauza, kama biashara iko juu, kama binadamu lazima uwe hiyo kitu inakuaffect pia wewe. Kwa kulingana vile unaona watu wanakuja kununua masanduku, maanisha watu wamekufa wengi sana.
Hali ni sawia katika eneo la Kenyatta Market hapa jijini. Hapa kuna maduka 20 ambayo huuza majeneza. Wamiliki wananieleza kuwa hali imekuwa tofauti kwa miaka miwili sasa.
Those 2 years, it has been peaking and it has been so hectic. Like my office, it is more than 50. My office. In the last like 2 months.
Lakini je, ni vipi wanathibitisha kuwa visa hivi ni vya korona na wala si vifo vya kawaida?
Huwa tuna insist sana barua ya hospitali. Juu ni imeconfirmiwa ni COVID, huwa tunacharge a bit expensive kwa sababu hizo ma PPEs, na tukisema anabebwa na body bag, hiyo body bag hawezi tumia tena. Hiyo sasa ni kutupa. So lazima tu confirm, juu lazima driver avae PPE na mwenye anamsaidia.
Hali hii pia inashuhudiwa katika hifadhi mbalimbali nchini ambapo wahudumu wamekuwa wakiwaeleza wauzaji majeneza kuwahimiza wateja wao kuchukua miili mapema kutokana na misongamano inayoshuhudiwa.
2 weeks ago on Friday, kwa mochari ilitoa miili mingi sana, over 120. Cause nilienda kudeliver coffin on Thursday. Nikapata kumejaa, hakuna space ya kuweka coffin.
Shirika la Afya Duniani mapema mwezi huu ilitoa ripoti ikionyesha kuwa idadi ya vifo barani Afrika kutokana na makali ya korona imeongezeka kwa asilimia 80. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,